Kuchokana, mimi nikiangalia kuna njia mbili tofauti. Kizazi cha sasa ukiambiwa I love you, hufikirii I love you itaishi kwa muda gani, wala huichukulii I love you ni mimi nimeambiwa ama kuna mwingine na mwingine na mwingine ameambiwa. Wewe una tu wewe ndio umeambiwa, unachukua pupa, ha basi kama unanipenda nioe. Na hakuna kitu hatari kama ndoa kuikimbilia, kuivamia. Ni kama vile umeingia kwenye vita havikuhusu. Mwisho unaambiwa wewe mwenye kuja kuamua ama kufanya nini ndio utabeba madhara yote. Wewe ndio labda utaangukiwa na gongo lile lilikuwa laja kumpiga mwingine linakupata wewe. Mpaka watu hufa kwa kuvamia vamia vitu vile vya upesi upesi. Mimi ningesema ndoa ni jambo lizuri sana, na kama vile umeeleza hapo ukasema ndoa ni kuelewana na kujuana zaidi, ndio utamu wa ndoa. Lakini kisasa wanachukua nikikujua zaidi ndio mwisho wa ndoa. Kwa hivyo hapo unapata makosa. Ndoa nzuri ni ile unaambiwa nakupenda, unamwambia mtu hujanipenda pale pale, usifiche. Manake ndoa ni kama pahali umekuja kuanza maisha yako upya, unaachana na shule, unaachana na ya wazazi, umeanza kazi, unataka kuona matunda yale ya kazi, mwisho wake na familia yangu yatafika wapi? Nataka niwe na watoto wangu, nijisikie uzito ule mamangu pia alikuwa akijifungua, akizaa, akilea, anasikia nini. Kwa hivyo ukiambiwa I love you, ndiyo itikia, maana ni neno tamu, lakini lichokore zaidi ni tamu, lakini ni subili chungu, kwa sababu unataka ukae ujiulize, huu leo ameniambia amenipenda. Anza kumchunguza polepole, umjue anakupenda kweli ama anakupenda mguu mmoja uko ndani ya nyumba na mguu mmoja uko nje, bado yuatafuta tafuta. Wengi wanaume ni watu wa kupita, ndio wakaitwa wanaume wanauma, na uchungu wao hauishi, ni wa ukali mkubwa kabisa.
Mama, mbona tu umefocus kwa wanaume wanauma?
Naja kote kote, kote kote, naanza wa kwanza, wanaume wanauma, na wanaume ndio wa kwanza huwa wanaambia wanadada I love you. Mtoto wa kike ni sasa tumekuwa na papara ya watoto hao wetu kusema I love you, ilikuwa ni ngumu kwa mtoto wa kike kutamka neno kama lile. Neno kama lile utapata ni mwanaume analitoa na kukufuatafuata na kukuambia jana sikulala, nimeota na wewe. Ndio maana nimefocus na wanaume kwa uzito. Kwa hivyo mimi nasema ukiwa mtoto wa kiume pale, ujue huu ni mtoto wa kike. Wakati utamwambia anapenda, atabadilisha roho yake iwe kwako, na kwa hivyo anapokujua wewe ndio mwanzo wake na mwisho wake wa kuishi na yeye, jiangalie utambeba kivipi, utamwelewa na ule utukutu yuko nao. Manake mara nyingi ndoa zinavamia na hujamjua mtu mpaka undani wake, humjui anapenda nini, kama ni wa mzaa, kama apendi mzaa, ujue njia ile wewe utamuingiza kwenye mzaa, ndiyo awe mke. Mapenzi yale hayana kikomo, wala mapenzi yale hutarajii kutoka ndani yake. Ukiwa naye mtoto wa kike, unapoambiwa hivyo, unataka ujiulize, mimi nataka niishi. Unarudi nyuma, unaangalia mamako na babako wameishi vipi, wamepeleka penzi lao mukafika wapi, umelelewa na wababa wangapi, ama umelelewa na baba mmoja, ndio ujue wewe uamue, mimi naingia kwenye hii ndoa ama naingia kwenye haya mapenzi, nitakwenda kwa njia gani? Nitakwenda mapenzi ya kuishi ama nitakwenda mapenzi ya kutoka? Manake unapoambiwa mapenzi mpaka mnafika kuoana, watu wote utarajie si mapenzi ya kuachana, si mapenzi ya kutupana, si mapenzi ya kuchoka. Yaani vyote vile vilivoko katika hao mapenzi utavibeba, viwe vizuri, viwe vibaya. Kwa hivyo mwanadada, hata wewe unapoambiwa nakupenda, chunguza Umenipenda kidhati, umenipenda, utanibeba vile nilivyo.